Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Babu Bidabida Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Inshallah heri, namshukuru Allah tabaraka wa taala kwa afya njema. Leo nimeamua kuwaletea dawa 7 za ajabu duniani. Dawa hizi ni za maajabu na ni zawadi kwa ndugu zangu na wanafunzi kiujumla. Usisahau Babu Bidabida tunapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika Buza kwa Mama Kibonge, njoo mpaka msikitini, uliza ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani, njia panda ya Kitunda, tuko karibu na ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani. Ukifika hapo uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Inshallah heri. Lakini kwa wakazi wa Kenya nimefungua branch Kenya ambaye Mombasa Shanzu. Kwa namba za simu ama kwa mawasiliano zaidi wa ajenti wangu wa Mombasa Shanzu, mpigie za namba za Safaricom 0711694474. Hizo ni namba za Safaricom. Lakini ukihitaji kuwasiliana na Babu Bidabida Online TV, basi mpigie katika namba za simu zifuatazo 0765458910, ama sekretari wangu wa Dar es Salaam ambaye yeye anapatikana pia muda wote, namba zake za simu 0718946668. Okay, tuangalie maajabu ya dawa hizi. Kwanza kabisa tunaanza na dawa inayoitwa Msino Habo. Hii ni dawa ambayo ya kutibu maradhi ya meno ama kinywa. Kuna watu wanasumbuka sana na mambo mbalimbali katika kinywa chao. Dawa hii ya Msino Habo ni dawa yenye uwezo wa kutibu maradhi mbalimbali, mfano maumivu ya meno, inatibu meno kuregea ama kukaza meno. Pia ina uwezo wa kukaza meno na pia ina uwezo wa kutibu meno ama maumivu ya jino. Lakini pia vile vile ina uwezo wa kutibu meno yaliyotoboka. Mfano, kama wewe jino lako limetoboka, haina haja ya kwenda kuling'oa hilo jino, bali una uwezo wa kutibika na dawa hii. Lakini pia vile vile inatibu meno yaliyokatika. Kuna watu wamebakiwa na vipande vipisi, wameenda kung'oa jino lakini wamebakiwa na vipisi, ama wengine jino limeng'oka lakini kipande kimekatikia, kipo katika ufidhi wake, kwa hiyo linamuumiza sana. Hii ina uwezo wa kutibu. Lakini pia wenye uwezo katika kinywa chao, kinywa chao kinajaza sana usaha. Wewe ukiwa na maradhi haya fizi zako zinajaa usaha, usisite na wala usiogope. Babu Bidabida Online TV anakuletea dawa ya Msino Habo. Ni dawa ambayo yenye uwezo wa kutibu tatizo hilo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah heri. Lakini pia inatibu tatizo la kutoa harufu katika kinywa. Mdomo wako umetumia deto mbalimbali, umetumia antibiotic mbalimbali, white dent mbalimbali, lakini bado kinywa chako kinatoa harufu. Basi usisite, chukua dawa hii ya Msino Habo. Ni dawa yenye uwezo wa kutibu hilo tatizo. Lakini pia vile vile faida kubwa unayoweza kuipata katika dawa hii ni dawa hii kama ukiitumia kulamba ama kuimeza. Ukiwa unapiga mswaki labda unaimeza meza au labda umechota kidogo unailamba kama vile unavyoona ugolo, basi ni dawa ya kutibu maradhi ya ngiri au chango kwa kina mama kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dawa hii utaipata kwa shilingi 7,000 za Kitanzania. Agiza kwetu dawa hii, lakini pia kwa wakazi wa Kenya dawa hii Mombasa inapatikana. Pia vile vile usisite, tuna dawa inayoitwa Mchemo Quick Recover. Dawa hii ni dawa ya ajabu kwelikweli. Ni dawa moja ambayo ni mchanganyiko wa miti 21 za asili. Dawa isiyokuwa na madhara ya aina yoyote, kwa sababu ni dawa inayotokana na mimea, mboga mboga na matunda. Dawa hii ina uwezo wa kutibu malaria sugu. Mfano, wewe binadamu umeenda kupima hospitali na umeonekana una malaria, umeonekana una UTI, umeonekana una fungus, ama unahisi una fungus, unahisi una malaria, basi usisite, chukua dawa hii inayoitwa Mchemo Quick Recover. Ni dawa asili ambayo asili yake inatoka kusini mwa Tanzania. Kwa hiyo dawa hii ni hatari sana, ni dawa yenye uwezo wa kutibu malaria sugu, ni dawa yenye uwezo wa kutibu UTI na fungus aina zote. Pia vile vile ni dawa ya kutibu mafua na kifua ama pumu sugu. Pia ni Ni dawa ya kutibu kikohozi. Kuna watu ambao wana kikohozi kile cha kubanja ambacho ku au kikohozi kikavu, anakohoa lakini anasikia maumivu sana. Pia vile vile dawa hii ni dawa ya kutibu maumivu ya kichwa. Kuna watu wanaumwa kichwa mara kwa mara, kuna watu wanaumwa vichwa mpaka wanahisi kufa. Kwa hiyo hii ndiyo dawa asili na ni dawa inayoitwa Mchemo Quick Recover. Ni dawa hatari sana. Pia vile vile dawa hii inaua minyoo aina zote katika mwili wa binadamu, na pia vile vile dawa hii inatia nguvu katika mwili wako. Kwa hiyo hakuna shaka ya aina yeyote ile. Pia vile vile usisite, tuna dawa inayoitwa Diabetes Remover. Dawa hii Diabetes Remover ni dawa nzuri sana, lakini usisahau kama Mchemo Quick Recover utaipata kwa shilingi 12,000 za Kitanzania. Kwa Mombasa ama Shanzu, kwa ajenti wangu utaipata kwa bei ambayo wewe utakayoambiwa. Bei hii 12,000 za Kitanzania ni dawa asili ambayo inayopatikana Tanzania. Ukija kwetu una uwezo wa kuipata, lakini ukienda Shanzu pia vile vile kwa wakazi wa Kenya utaipata kwa gharama ambayo nafuu na ni nzuri sana na ni bora. Pia tuna dawa inayoitwa Diabetes Remover. Dawa hii utaipata kwa shilingi 35,000. Dawa hii inatibu maradhi mengi sana katika mwili wa binadamu, hususan ni kisukari. Lakini pia dawa hii ni mjumuiko wa miti 91 ambayo miti hii ni ya asili, mboga mboga, matunda na mimea. Ndani yake utapata ufuta, na ndani yake utapata chunga, ndani yake utapata miti mingi sana. Hususan inatibu pressure, inatibu kisukari, vidonda vya tumbo, maradhi yote ya moyo. Kama ukiwa una maumivu ya moyo, kuna watu mioyo yao mirija ile misinyaa, wanatumia vidonge, wananua kwa bei ghali sana. Kwa hiyo leo usisite, Babu Bidabida nimekuletea hii dawa ya maumivu ya moyo yenye uwezo wa kutibu maradhi ya moyo pia. Ila kuna watu ambao wanasumbuka na vichomi, kuna watu wanasumbuka na bawasiri, kuna watu wanasumbuka na uzazi, unatafuta kizazi, kizazi chako ama mapafu yako yamejaa maji kwa wale madereva, ama wewe umeenda kupima kizazi chako kimejaa maji, kuna maji machafu kwenye kizazi, ama kizazi chako kimeharibika, kina uvimbe, basi hii ni dawa hatari sana. Pia ni dawa ya kutibu nguvu za kiume, pia ni dawa ya kuondoa uvimbe katika tumbo lako. Pia ni dawa ya kutibu malaria sugu, UTI sugu, fangasi aina zote. Pia ni dawa ya kuongeza kinga katika mwili. Watu waliopungukiwa CD4, basi hii ni dawa hatari sana. Pia inatibu chango aina zote, ngiri aina zote, wenye maradhi ya figo, ini, minyoo aina zote. Ni dawa hatari sana. Utaipata kwa shilingi 35,000 za Kitanzania. Dawa hii pia Shanzu Mombasa inapatikana kwa gharama nafuu kabisa. Wahi sasa, dawa ziko chache sana kwa uwezo wa Mungu. Pia usisahau Babu Bidabida ana dawa ambayo inayoitwa mafuta ya ajabu. Dawa hii ndiyo kiboko kabisa. Dawa hii ni hatari. Dawa hii ni ina shida zake. Dawa hii inatibu maradhi yote kasoro uzee na uhai. Kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu ni mjumuiko wa mafuta 61. Mafuta hayo ni mchanganyiko wa asili na umechanganywa kiasili na umechanganywa kwa visomo maalum. Inatibu stroke, malaria, inatibu maradhi mengi, kuua uchawi mwilini, mashetani, kiza, kufungua vifungo vya kichawi pamoja na maradhi mengi. Kwa watu wanayetafuta kazi, hii pia mafuta haya ukiyatumia ni mvuto dhidi ya binadamu wenzako. Pia ni kinga dhidi ya uchawi na majambazi, pia ni kinga dhidi ya maradhi mengi ama sheitani kwa watu wanahitaji kuita majini. Basi haya ni mafuta, ukikosa Shahil al-Asri, basi haya ni mafuta ambayo ni hatari sana katika masuala ya ndagu. Wahi sasa, mafuta haya ya ajabu yana uwezo wa kutibu maradhi mengi, na ukihitaji kujua uajabu wake, basi njoo ununue mafuta haya kwa uwezo wa Mungu tabaraka wa taala, utayapata kwa gharama ya shilingi 50,000 za Kitanzania. Pia Mombasa Shanzu yanapatikana kwa gharama nafuu. Pia vile vile usisite, kuna watu wanatafuta mvuto, wanatafuta kupendwa.
Pia vile vile kuna watu wanatafuta kuondoa vinuksi katika mwili kwa gharama ya 50,000 ni kubwa, usijali. Nimekuandalia mafuta ambayo yanayoitwa kiboko ya mvuto. Ni mafuta yanayoitwa kiboko ya mvuto, kazi yake kuondoa husda, chuki, kiza, vipingamizi katika mwili na kuondoa sihili katika mwili na kukuweka uwe na mvuto wa ajabu na kukupandisha cheo. Mafuta haya utayapata kwa shilingi 25,000 za Kitanzania. Lakini pia usisite, tuna dawa yetu inayoitwa Machawi Sugu. Dawa hii Machawi Sugu yenye uwezo wa kutibu kila aina ya uchawi katika mwili wako. Ukiwa na uchawi uliolishwa, uchawi wa ngozi, uchawi wa akili, umeweuka akili na maradhi mengi katika mwili wako ya aina yoyote yale, unahisi uchawi na wewe mambo yako hayaendi, biashara zako haziendi na kadhalika, usisite, njoo uchukue dawa hii ya Machawi Sugu. Dawa hii inatumika kwenye kunywa, pia inatumika kwenye kupaka. Kwa watu wenye ugonjwa wa kuto kusimama uume wao kwa ushirikina, unahisi kwamba mimi nimerogwa, una tego la potosa, nduku milandani, tego la aina yoyote, basi haya ama dawa hii inaondoa huo uchawi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Na dawa hii ya Machawi Sugu utaipata kwa shilingi 25,000 za Kitanzania. Pia vile vile tuna dawa inayoitwa Gebo Klatifu. Dawa hii ya Gebo Klatifu ni dawa ya kuongeza ama kupunguza pia maumbile. Kuna watu wanahitaji kufanyia surgery mwili wao. Kuna watu wanahitaji kuufanyia mwili wao kwamba uwe mkubwa, aidha makalio yani hipsi au uume wao. Dawa hii inayoitwa Gebo Klatifu ni dawa ya asili na isiyokuwa na madhara ya aina yoyote yale. Ni dawa hatari sana sana sana. Inaongeza uume na kunenepesha uume na kuongeza nguvu za kiume. Pia inaongeza hipsi na inarudisha maziwa kwa kina mama. Pia vile vile inaongeza maumbile ya chini kwa kina mama kuwa makubwa ama kutuna ama kurudisha. Kwa hiyo kuna namna inayofanya kwenye rebo tumeeleza. Pia ukinunua utagaiwa ushauri mzuri kabisa kwa Babu Bidabida Online TV. Mafuta haya ama dawa hii au rosheni hii utaipata kwa shilingi 85,000 za Kitanzania. Dawa hii inaitwa Gebo Klatifu, ni dawa ya hatari, na mpaka hapa tumetimiza dawa 7 za ajabu za Babu Bidabida. Lakini usisite, Babu Bidabida ana vitabu. Kama ukihitaji kujua ama kukusanya elimu ya Babu Bidabida, kuna watu wanatamani kuwa kama Babu Bidabida au mfano wa Babu Bidabida, wanaipenda sana elimu yake. Usisite, kama wewe unapenda masomo ya Babu Bidabida, nunua kitabu chake kinachoitwa Magic Book Volume 1. Kitabu hiki ni cha ajabu, kitabu kenye peji zaidi ya 300. Kitabu ndani kimeeleza uganga wa mitishamba, ndani kimeeleza uganga wa vitabu na wa matarasimu, vimeeleza njia nyingi mno. Kwa hiyo kama ukikihitaji kitabu hichi utakipata kwa shilingi 200,000 za Kitanzania. Kitabu kizuri kama unavyokiona. Kitabu ni hatari sana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Allah Tabaraka wa Taala. Lakini pia kuna watu hawana uwezo wa kukipata kitabu hiki kwa shilingi 200,000. Usisite, tuna kitabu kinachoitwa Ushanga wa Bibi. Kitabu hiki ndani kimeeleza matarasimu. Kitabu hiki ndani kimeeleza maajabu ya mitishamba. Kitabu hiki kimeeleza uchawi wa ushanga wa bibi na tiba dhidi ya binadamu na mivuto ya kibiashara. Kitabu hiki utakipata kwa shilingi 50,000 za Kitanzania. Usisite, Babu Bidabida na kitabu kingine kinachoitwa Abjadi Sahihi. Ukihitaji kujua nini maana ya abjadi, herufi 28 kwa 8 hizi abjadi ni nini, basi nunua kitabu hiki na kazi zake utazifahamu, kila herufi za abjadi nini kifanyike za abjadi utakipata kwa shilingi 15,000. Maajabu ya abjadi utayajua humo. Kwa uwezo wa Mungu, vitabu na dawa zangu zote kwenye branch yangu Shanzu Mombasa una uwezo wa kuvipata, na dawa hizi zote nilizozisema una uwezo wa kuzipata. Kwa uwezo wa Mungu, usisite, njoo uungane na sisi katika grupu letu la malipo. Kuna grupu la shilingi 1,500,000, grupu la shilingi 400,000 na grupu la shilingi 5,000. Grupu hili utalipa kila mwisho wa mwezi shilingi 2,000. Kama unahitaji kujifunza tiba mbalimbali, jumuika uwe mwanakikundi wangu, mwanafunzi wangu. Pia usisite, mtaarifu na mwenzako.
Kama we ni wa kwanza kupata masomo yangu, usisite, wahi sasa na subscribe. Bonyeza kitufe cha alama yako hii nyekundu chini ya video yako ubavu wa kulia kimeandikwa subscribe. Kwa hiyo utasubscribe. Baada ya hapo utabonyeza all notification. Baada ya hapo like, comment and share masomo haya ili mradi uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Sisi tunapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Thank you, bye bye, wabillahi tawfiq wa adha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.